Onyesha tairi. Mtaalamu njoo tuonyeshe tairi zilivyo za magari haya uyaone. Umeiona? Eh?
Imekatwa na kitu, sio kwenye nini.
Haijakatwa tairi hizi, hii ni mbovu. Sawa?
Lazima imekatika, imekatwa na kitu. Si umeona hapo?
Kuna hii hapa unaiona hiyo nayo. Hizo tairi zilikuwa mbele mkazihamisha mbele mmezifunga nyuma. Zimeliwa na wheel alignment. Kwa hiyo zilikuwa kule, gari ilikuwa inakula. Mkatoa mmefunga nyuma. Zote mbovu hizi. Umeziona? Umeiona mtaalamu?
Zaidi ya magari 15 yakiwemo mabasi yanayofanya safari zake kati ya Mwanza na Shinyanga yamezuiwa kufanya safari zake baada ya kubainika kuwa na kasoro zinazoweza kuhatarisha usalama wa watumiaji wa vyombo hivyo.
Gari
Au unaacha kufunga tu nati. Sema mambo atengeneza ndipo hebu ite mula.
si ndio sasa
Nati yake ipo. Hebu mwambie ite nati na anafanya vitu kama nani bwana.
gari iko wazi. Madhara yake unayaona. Hapo taa dereva viakisi mwanga hivi.
Hebu mwambie aje ananilie.
Hizi lazima ziwepo na lazima gari iwe standard. Hii ni gari ya abiria.
Magari hayo yamebainika kufuatia ukaguzi uliofanywa na vikosi vya usalama barabarani vya jeshi la polisi kutoka mikoa ya Mwanza na Shinyanga, ikiwa ni mwendelezo wa operesheni ya jeshi la polisi inayojulikana kama Operation Nyakua. Operesheni hiyo iliyosimamiwa na wakuu wa vikosi vya usalama barabarani kwa mikoa hiyo imebaini uwepo wa magari mabovu na yenye kasoro zinazoweza kusababisha madhara kwa watumiaji wake na hivyo kuwaagiza madereva kutoendelea na safari mpaka pale kasoro hizo zitakapofanyiwa kazi.
Tunashukuru tumefanya ukaguzi wa magari, lakini pia tumezungumza na abiria kwamba uwepo wetu katika eneo hili ni kulinda ule usalama wao wanapotumia barabara na si vinginevyo, kama ambavyo mtu mwingine anaweza kuona kama uwepo wetu ni kuwasumbua. Hapana. Tumekagua magari, tumeona yale ambayo tunahisi ni hatari katika kuendelea na safari. Tumetoa maagizo kwamba ikifika Shinyanga yabakie pale mpaka yatakapopatiwa yale. Kwa mfano, kuna gari lilionekana kwamba tairi lake moja limechoka kabisa, halifai kuendelea na safari. Lakini pia tumetoa taaluma kwa abiria kwamba ni vyema wazingatie lile himizo la kwamba kila abiria afunge mkanda kwa usalama wake. Tumezungumza na madereva kuwaambia kwamba wamechukua binadamu na mwendo wao, basi uzingatie taratibu zinazoongozwa katika barabara zetu.
Tuna kampeni ya nyakua nyakua. Hii ni ukaguzi wetu wa magari wa ghafla tunaofanya kwenye maeneo yetu kwa kushirikiana na kanda nzima. Sasa niko na afande wangu ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Tumeona tukae hapa mpakani ili tuoneshe kwamba kazi tunazozifanya kwa kila siku. Tumefanya operation hii ya ukaguzi wa magari na vyombo vyote vya moto, si magari tu, mpaka pikipiki, na kutoa elimu kwa wahusika. Lengo la usalama barabarani na kazi yetu hasa sisi ni kuhakikisha kwamba tunazuia ajali.
Lakini je, nini mipango ya jeshi hilo kwa mikoa yote katika kukabiliana na ajali za barabarani?
Tumekubaliana na RTO Shinyanga kwamba ndani ya siku 2-3 zijazo operation hiyo itaendelea mpaka usiku, lakini pia operation za alfajiri tumekuwa tunazifanya ndani ya mikoa yetu, lakini pia ile ya pamoja tutakuwa tunaifanya. Kwa hiyo mpango wa kufanya operation za usiku kubaini mabasi yanayokwenda kwa mwendo kasi na makosa mengine ya usalama barabarani pia tumezingatia na tutayafanya.
Mkoa wa Shinyanga tumejipanga kisawasawa, na tumejipanga kisawasawa kweli kweli. Tuna gari za patrol zaidi ya moja ambazo zimekaba njia zote highway za mkoa. Kwa hiyo tunazunguka usiku kucha, na nadhani kila siku naona. Tunahakikisha kwamba kila mtu anafuata taratibu na sheria zilizopo barabarani, kwa maana kwamba alivyofundishwa kupata driving license atatumia njia hizo kuendesha ndani ya mkoa wetu. Lakini kwa mtu ambaye atakiuka ndani ya mkoa wetu ataona ni changamoto kwa upande wake. Kwa hiyo tumejipanga kisawasawa kwa muda wote na masaa yoyote.
Kwa upande wao, baadhi ya wasafiri wamepongeza juhudi hizo za jeshi la polisi na kuomba zoezi hilo kuwa endelevu.
Naitwa Neema Alan Pole. Ningeshauri ukaguzi huu ni mzuri, lakini unatakiwa uwe endelevu kwa sababu madereva wanajisahau sana, ndio maana ajali haziishi. Wito wangu kwa madereva sasa wawe makini, wazingatie sheria, wafuate sheria bila shuruti, ili mwisho wa siku abiria wawe salama.
Pasha, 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 panda! Kazi nzuri, utii wa sheria bila shuruti, hapa kazi tu.
Haya vijana.
Hii ni GSengo TV.